Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako pendwa cha Hekima na Busara Zao. Leo tupo na mgeni, utakwenda kufahamu na kujifunza mengi kutoka kwake. Baba, shikamoo.
Marahaba kijana wangu, hujambo?
Sijambo, karibu.
Ah, asante sana.
Watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani?
Okay, mimi nitatumia neno moja zuri, sio watu wengi wanasema kwa majina yangu, sio Kiswahili. Mimi jina langu naitwa Mtango Shayo. Ni asili yangu ni mkoa wa Kilimanjaro, ni mfanyakazi mstaafu wa Twiga Cement, Tanzania Portland Cement. Twiga Cement watu wamezoea kuita Twiga Cement. Twiga Cement ni brandi, lakini hata ukienda BRELA inaitwa Tanzania Portland Cement Company. Kwa hiyo Twiga Cement ni brand. Nitatumia neno Twiga Cement kwa sababu ndio lililozoeleka. Kwa hiyo mimi ni mstaafu wa Twiga Cement ambapo nimefanya kazi miaka almost 34. Nimefanya kazi pale kwenye kitengo cha electrical engineering kwa miaka yangu yote, ujana wangu wote mpaka nimestaafu pale. Tangu nimestaafu ni almost miaka 4, nimestaafu 2019. Labda nitoe uzoefu wangu mdogo kwenye hii kustaafu. Kustaafu, nitumie maneno ambayo watu wengi hawatayapenda, lakini tulifundishwa tulipokuwa kazini. Kustaafu kuna maana hizi mbili.
Mbili.
Maana kubwa ya kwanza, umefukuzwa kazi ila umefukuzwa kistaarabu. Maneno watu wastaafu wengi hawayapendi, lakini ndio ukweli.
Ndio ukweli.
Unajua katika maisha kuna vitu viwili, uongo na ukweli. Ukweli ni mchungu, lakini unajitetea wenyewe. Ila uongo unahitaji kwanza uwe na kumbukumbu, alafu unahitaji gharama kuutetea. Sasa narudi kwenye mada yangu kwamba ni mada mbili. Ustaafu ni kufukuzwa kazi ila kistaarabu. Lakini la pili, vile vihela unavyopewa ni ili ule taratibu kusubiria kufa. Sasa nifafanue kivipi? Umefukuzwa kazi kistaarabu kwa sababu gani? Umefikia umri ambapo sasa huhitajiki.
Oh, yes.
Kwa hiyo mwajiri hata kama alikuwa ni mwema kiasi gani, anaona kwamba sasa hivi kwa na huu kustaafu kumefanyiwa utafiti, sio kwamba watu wamekurupuka kisiasa, hapana. Utafiti kwamba umefika umri wa miaka aidha 55, 55 kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni early retirement, lakini 60 kwa mujibu wa katiba iliyopo sasa hivi ndio miaka kisheria lazima ustaafu. Kwa hiyo from 55 to 60 umri umesogea. Kwa mambo mengi ambayo ulitakiwa ufanye kama ulikuwa kijana huwezi kuyafanya, si ndio?
Ndiyo, kweli.
Kwa hiyo sasa umefukuzwa kistaarabu kwa sababu siku ile unaambiwa kwamba ajira imekoma. Kesho yake ukija pale hata kama wanakufahamu wanakuambia huwezi kuingia hapa, lazima uwe na gate pass.
Well, yes.
Kwa hiyo pale umefukuzwa. Huwezi kusema mbona nimefanya kazi hapa, si nimechimba msingi, hakuna. Lakini la pili, hizo vihela uwe sasa mtu wa jamii. Kama ni mtu wa dini, kwa maana Muislamu uende msikitini, Mkristo uende kanisani, uwe mtu wa jamii. Ukisikia msiba mahali, mtu anaumwa, kutembelea, hivyo yani una relax, unakuwa free. Sasa watu wengi tunaogopa kustaafu kwa sababu kuu mbili au tatu. Kwa uelewa wangu mdogo. Sababu ya kwanza, hatuiandai familia. Kwa sababu the most killer of most many, many retirement persons ni family.
Yes. Yes.
Kwamba familia kuanzia mkeo na make family manake ni mkeo na watoto. Baba mdogo, baba, they are just family friends.
Yes.
If you define what is the meaning of family.
Family.
Sasa mkeo na watoto ambao ndio paka pika pakua mko nao na watoto. Sasa umestaafu. Na ukistaafu sasa, ndio maana narudi pale pale kwa sababu vile unavyopewa vikusaidie uwe mtu wa jamii. Unaanza sasa kutanua. Wafanyakazi walio wengi hawa ma low cadres, anastaafu anapewa labda milioni 50, 60, 70, anaziona ni nyingi. Lakini practically ni hela ndogo tu. Kwa hiyo sasa anaanza kutanua.
Yes.
Hajui kwamba kesho na kesho kutwa itaisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo mchao namba moja ni familia. Unaanza kui ignore familia, huihusishi kwa mambo. Baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, hela imeisha. Ni wale ambao kila siku. Kwa hiyo To me, cha kwanza uiandae familia. Una miaka 3 au 4 mbele, unaanza, hata kama ulikuwa mkorofi, unaanza kuwa karibu na familia. Ujenge imani na familia. Hilo la kwanza. Kwa sababu hata Waswahili wamesema mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Wote kwa marafiki zako mnakunywa bia, mnaenda nyumba ndogo, mnafanya nini, lakini mwisho wa siku umeshastaafu, vile vikiisha wanakukimbia, familia ikukimbii. Kwa hiyo la kwanza ujenge familia kwanza. Miaka 3 au 5 kabla. Ujenge familia, uwe intact na familia yako.
Yes.
Lakini cha pili, hakikisha unafanya study. Moyo wako unataka nini? Sio sasa hapo nakuja sasa. Sio mkeo wala watoto wako wanataka nini. Wao ukiwashirikisha, unawashirikisha kama just an advisor wa kuadvise.
Yes, wakwat.
Lakini unataka moyo wako unataka nini? Unajiangalia, nimefanya kazi labda miaka 15, 20 au 30. Ni nini ambacho nakipenda moyoni mwangu? Labda nikistaafu ningependa niwe mkulima. Kwa hiyo unaanza miaka 5 au 6 kabla. Unaanza kuulizia nilime kilimo kipi? Au unataka nianze biashara ndogo ndogo, unaanza. Niwe kutoa kama ushuhuda wakati fulani kwenye sakosi yetu, wananitumia sana, nimefanya hata klipu nyingi. Nikawaambia to me ile elimu tunayopeana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya amini, kwa ajili ya kustaafu. Eti kwa mfano kama hivi sasa hivi mwezi wa 6 Disemba na staafu, wananipa semina sasa hivi. To me is a wastage of money and time. Mbwa mzee hafundishi sheria.
Of course.
Hey, kama unataka mtu astaafu, unataka umwandae mtu astaafu vizuri, mpe miaka 5, minimum of 5 years,
Yes.
10 or 15 years. Minimum of 5, maximum 10 or 15. Ili kama ni kukopa akope, kama kuanzisha kilimo kama unavyosema au biashara, aanze experience, afilisike, aibiwe, afanyeje, si bado yuko kazini. Lakini sasa unamfundisha mtu namna kufanya ujasiriamali, ana miaka 55, 60. Who told you? Akifilisika ndio mapresha, mavisukari, manini. Nakumbuka maneno, ni refer maneno ya rais mstaafu alikuwa Kikwete. Alisema vitu viwili. Kama wewe ni mwajiriwa, ukistaafu ulikuwa hujawahi kufanya biashara, usifanye. Usije ufanye kabisa. Pili, kama ulikuwa hujawahi kununua chombo cha moto, yaani katika maisha yako yote huna hata baiskeli, una pikipiki, unanunua gari, umefilisika. Na ni kweli. Sasa wastaafu wengi wanakimbilia huko.
TV ni yako, ni yako TV.